Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lafiqul ardhi al-Hijaz habibu, nurul uyuni walilqulubi tabibu, wa fi samai ahmadun wa fil ardi Muhammadun, wa inda al-ilahu mukramun wa mahbubu. Ilahi in lam akun akhlastu fi ta'atik wa annani atluku fi qudratik, tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atik wa kullu ma fil kauni min san'atik. Innal hamama yanuhu min alami nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayyan. Ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ana ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Wallahi ma khalaqani ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina alwara. Wa ya sayyida aluqalai wa ya khayra alwara, ya man ataita ila alhayati mubashira, wa bu'ithta bilqur'ani fina hadiya, wa tala'ta bil aqwani badalan nayira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, sada al-ulama khususan as-sayyid Fadil Fadhaa Ahmad Al-Ahdali pamoja na Said Aidarus na ndugu zetu nyote mliokuwa hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si makamu yangu kusimama mbele ya wazazi wangu, lakini kila siku panapotakiwa kuchezwa ngoma basi wazazi humpeleka mtoto wao mbele acheze ili watu wampigie makofi kisha kwa kumalizwe. Na ndugu yetu aliotangulia Sheikh Hussein bin Omar Wakilwa alisema yeye sio kuzungumza, wanaofaa kuzungumza hapa ni Ahlul Bait. Lakini wazee wetu wanasema idha mudihna, tunaposifiwa, bima laisa fina, kwa yale tulokuwa hatuna, falinahmilu almadaih, tubebe hizi sifa mahmala dua, kuwa ni dua, fanakulu amin, na sisi nasema amin. Ndugu zangu, ijtama'na hahuna min ajli almahabba, tumejikusanya hapa kwa sababu ya mapenzi. Rabituna hiya almahabba, fungamano letu sisi ni mapenzi, mapenzi ya kumpenda Mtumi na pia mapenzi ya kuwapenda hawa waliokuwa wametualika kina Sheikh Khalifa, kama mnavyomuita lakabu ni mjeshi. Mwenyezi Mungu ajalie mpaka kule peponi tuwe naye inshallah. Na kabla ya kuendelea na lolote, ningependa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye ndo alotufundisha aliposema la in shakartum la azidannakum, mtakaponishukuru na mimi nitakuzidishieni. Na sisi tunamuomba Allah atuzidishie mapenzi ya kumpenda Mtume. Pia tunamshukuru Allah kwa kutujalia neema ya afia. Lau si afia sisi tusingekuwa hapa. Ndo baba ule mwema sana alimpa wasia mtoto wake akamwambia, ya bunayya, ewe kitoto changu, kwa ismu tasghir, laqad dhuqtu tayyibati kullaha falam ajid ahla min alafiya. Anaambia mwanangu, nimeonja vitamu vyote katika dunia venye ladha, venye testi, sijapata kitamu zaidi kama kitu kinachoitwa afya. Na ndo Sheikh Hussein Omar akasema, Al-Imamu Al-Busiri aliposema qad tunkiru al-ain dhaw ash-shamsi min ramadin, linaweza kuchukia jicho ule mwanga wa jua, si kwa sababu mwanga wa jua una matatizo, jicho lake linauma yeye.
Wayunkiru nfamu ta'ama almai min sagamin, na mdomo unaweza ukachukia maji ikasema machungu, lakini pengine uko na malaria. Tunamwomba Mungu atuzidishe afya. Hatutakiwi kuzungumza mengi mbele ya wazee wetu, kwa sababu ulama wanasema aibu lkalami tatwiluhu, aibu ya maneno ni kurefusha. Na wewe ukitaka kumjua mjinga sana hunena sana. Mimi nitalizungumza lile ambalo liloanzwa na mwenzetu. Yeye katutengenezea barabara na sisi tutaibeba barabara hiyo. Alimtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ni rehma. Labda mimi nifafanue rehma hii ni ipi. Tumsikilizeni Ahmad Shauqi Bek alikuwa akimsema nini kuhusu Mtume Muhammad. Sallu ala Sayyidina Muhammad. Alikuwa akisema maneno haya: fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma ruhamau wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'ru nadiyati walilqulubi bakau ya man lahu al-akhlaqu ma tahwa al-ula minha wama yata'ashaku al-kubarau zanatuka fi khuluqin adhim shamailun yughra bihinna wa yulau al-kuramau walau anna al-insana taghayyara millatan لاختار إلا دينك الفقراء المصلحون أصابع جميت يداه هي أنت بل أنت يد بيضاء. Anamsifu huruma yake Mtume. Tuko katika mwezi wa Rajabu. Huu mwezi ilidhihiri ruhuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi pale ambapo alipofiwa na Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha wa ardhaha na babake Sayyidina Ali karramallahu wajha. Hii inaitwa amal huzn. Sayyidina Muhammad akafanya hijra, akagura kutoka katika mji wa Makka akielekea kidogo katika mji wa Thaqif, Taif, kwa kina Hajjaji bin Yusuf Athagafi, yule ambaye tunaitwa Masasu Dima, blood sucker. Katika mji huo Mtume alikwenda. Yule Hajjaji ambaye alipiga manjaniki al-Kaaba ya Makkah al-Mukarrama, akapiga mabomu, yeye ndo wa mwanzo. Mji huo Mtume akaelekea. Alivyoelekea akakuta watu, akawaambia niaminini, ana Rasulullah, mimi ni mtume wa Allah subhana. Unajua wale watu walimjibu nini? Walimwambia alam yajidillaha an yursila ghairak, Allah hajaona mtu wa kumfanya mtume isipokuwa wewe kikaragosi. Wakaanza kumdharau Mtume Muhammad. Kisha wengine wakasema laula nunzila hadha alqur'ana ala rajulin min alqaryatayn adhim, lau Qur'ani hii ingeteremka kwa watu wawili kwa vijiji viwili, katika Abu Jahal au huku katika Utba. Wakamdharau Mtume, wakamkataa. Yani kana kwamba Allah anamwambia Mtume Muhammad, ahum yaksimuna rahmata rabbik, hawa wanagawanya rehma za Mola wako. Nahnu qasamna bainahum maishatan fil hayati dunya, sisi ndo wenye kugawanya maisha ya binadamu katika huu hai wa kidunia. Mtume baada ya kukataliwa, hii ndo inaitwa ad-da'watul fashila. Na hapa mzee wetu anaweza akafanya maulidi akaona mara ya kwanza kuwa hayafani, lakini maulidi haya kwa sababu ameanzishwa na mabwana yatafanywa mpaka kiamu saa. Na siri kubwa katika mji huu yatafanyika tena na maulidi mengine. Mji huu utakuwa wa mtume, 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 mtume inshallah ila yaumil qiyama. Na haina shaka kama alivyosema Said hapa, mzee wetu tutamuunga mpaka katika tone letu la mwisho.
Tusemeni insha Allah. Saidina Muhammad akawaambia, nistirini, nipeni stara yenu kama hamtaki kuniamini. Mnajua walifanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na kijana wake alikuwa mkuliwa Zaid ibn al-Harith. Wakati wakitembea njiani wakakodi sufaha, wale vijana wasokuwa na akili mazuka, wakawaambia mchapeni kwa mawe Mtume Muhammad. Wakachukuliwa vijana, ramuhu bilhigara, wakaanza kumpiga kwa mawe Mtume Muhammad. Napozungumza najaribu muchukue hii picha katika macho yenu. Ndugu yetu Said Adam aliposimama alisema tusisome maulidi kiada, tusome maulidi kiibada. Tumweke Mtume baina aidina, mbele yetu Saidina Muhammad. Ya habibi ya Rasulallah, nashtaktu ilaika ya Rasulallah. Ya habibi ya Rasulallah, idha ghadhibna nasina khuluqak, tunapokuwa tumekasirika tunasahau tabia yako. Wa idha ishtahaina nasina khuluquk, na tunapotamani kitu ya Rasulallah tunasahau vipi ulitamani. Lakini laisa istihtaran bisunnatika ya Rasulallah, sio kwa tumekudharau. Fi hadhihi laila nawaina an nuhya sunnataka ya Rasulallah, katika siku ya leo na mabwana hawa waliokuweko tunanuia insha Allah tunuhishe sunna yako ya Rasulallah. Nashtaktu ru'yataka ya habibi ya Rasulallah. Hadha alyad, hu mkono wangu unatamani an yamassa yaduka sharifi ya Rasulallah. Ya Rasulallah, hadha alfam, hili kanwa langu linatamani ishumu mkono wako mtakatifu ya Rasulallah. Lakini kwa sababu ya makosa yetu ya Rasulallah, haya macho yetu yameangalia macho ambayo mambo la yurdhik, hayakuridhishi. Lakini fi hadhihi laila, katika siku ya leo tunanuia kuyafanya yale ambayo ya Rasulallah uliotuamrisha. Sallu ala sayyidina Muhammad. Qad faza man salla alhabibi sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad akapigwa mawe, na hapa ndo nitakoma mimi kwa ufupi. Angalia ile rehema nataka niseme, mpaka damiyat qadamai, miguu yake ikaroana na damu inatota, akiinua anatoka na damu, akitoa punzi zile punzi zinatoka na damu. Zaid ibn al-Haritha akamkinga Mtume, mwisho akakimbia akamwacha Mtume peke yake. Mtume akaanguka pembeni. Alivyoanguka huyu rahma lil alamin, alivyoanguka malakul jibalu yanzilu, malaika wa majabali anashuka na amwambia ya Muhammad, ashir isharatul hamra in shi'ta nadrib jabalaini adhimaini lianna aljazaa min jinsi al-amal. Ana Muhammad, fanya kidole chako hivi, ukitaka nadhrib jabalaini adhimain, tutawapiga majabali mawili yaliokuwa makubwa, lianna aljazau min jinsi al-amal, kwa sababu tit for tat, walivyokufanya na sisi tutawafanya vile vile. Lakini Saidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia malaika, rudini, ondokeni. Lau ingekuwa nyinyi ndio nyinyi katika umma, mnafikiri mngewapiga nyinyi? Niacheni mimi na vipenzi vyangu. Wamempiga Mtume, nasema niacheni mimi na vipenzi vyangu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono yake, na hii ndo sifa ya mtu kuwa kada, kuwa mtu kiongozi, leadership. Angalia, huu ndo mwenendo. Akainua mikono yake akasema, ya Rabbi Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun, inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Anasema Allahumma, shukran, jazakallahu khairan, Allah kupe milioni wa milioni. Na mimi namtunza mzee wangu hapa alokaa karibu. Tulia, Sheikh alisema nyinyi ni wakaribu na wakaribu hupata mambo ya karibu, na inshallah sote tutakuwa karibu. Inni arju an yakhruja min aslabihim, ya Rabbi waongoze hawa, mimi nataraji Watatoka katika migongo yao. Man yaqulu la ilaha illa Allah, watu watakaosema la ilaha illa Allah. Hii ndo rehma Bwana Mtume. Na wewe ukiwa mlinganiaji, ukiwa ustadhi, ukiwa nani, usichoke. Hawa wazee wetu hawa hawachoki, hawa daima usiku hawalali, wanaomba. Ndio maana na sisi leo tukaja hapa sababu ya dua zao. Hawa kina Sheikh Khalifa hawachoki, wao huomba muda wote, ndio sisi sote tukaja. Hiyo ndio inaitwa huruma. Maneno ni marefu, lakini khairul kalam ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache. Kwa kumalizia, siku moja mimi nilialikwa Cape Town na hawa wajamaa wa Pakistani, Wahindi wa kule. Nilivyoenda Cape Town nika